Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Siku hizi hata an act of being generous ama being kind to others inaweza kukupeleka Sayuni. Kuna story ya huyu jamaa hapa. Huyu jamaa over the weekend aliamua baada a long week of hard work, akaamua aingie mkahawa fulani hapo arudishie mwili shukrani, ambayo hiyo inaeleweka kabisa. Baada wiki ndefu ya kazi ngumu, unaweza tu ukaamua wacha niingie mahali fulani na nipate mbili tatu ili kurefresh. Alivyoingia katika huo mkahawa, katafuta meza yake hapo, kama unavyomuona mwenyewe amepiga pamba vizuri, ameng'ara, unaona, akaagizia vinywaji. Kadri anaendelea kujirudishia mwili shukrani, akaona wasichana wawili hapo wamekaa, wamekaa yani kama hawana form. So huyu jamaa akaona isiwe kesi, haiwezekani kuwa mimi napata vinywaji na wengine wanaramba mdomo hapo, wamekauka mdomo. Akaamua awakaribishe katika meza yake. Unaona? Wale mademu wawili wakaja katika meza yake wakakaa. Haya, mhudumu, lete vitu sasa. Wakaendelea kugonga, wakagonga. Inasemekana pia hata hawa mademu wenye walikuwa invited pia walichangia katika kununua drinks, yani walitaka kumnunulia yule jamaa drink. Sasa jamaa akaona basi hapa leo nimeangukia bana. Mimi hata nilikuwa naona mimi ndo nitakaye spend, kumbe pia nimepata watu ambao wanaweza wakaspend on me. Red flag moja ambayo hiyo ilikuwa iko wazi, ambayo huyu jamaa ange notice ni kuwa unanunuliwa kamnyweso na strangers, watu ambao hata huwajui. Hiyo ni red flag ya kwanza, unaona. So kadri wanaendelea kupata kinywaji ile, inasemekana hawa mademu walipata chance ya ku spike ile drink yake. So inawezekana yule jamaa alikuwa amewaamini mpaka akawacha drinks zake pale, labda alikuwa anasikia haja ndogo, akaenda kujisaidia, kurudi hivi na drink yake ameacha hapo kwa meza, ikawa imekuwa spiked bana na the famous pishori. So yeye alikuwa ana invite akiona labda ni mademu decent ambao anaweza chill nao akapiga story, unaona, mbili tatu, kumbe alikuwa ameinvite pishori ladies bana. Wakamwekea kakitu hapo. Sasa wale mademu intention yao ilikuwa ni kumpora, sababu labda waliona kulingana na looks zake yule jamaa, hata labda waliangalia simu ambayo anatumia, labda akiwa analipa pale ama anatoa pesa, wanaona ile pesa ambayo iko pale kwa bag, wakajua this is the best target, naona. So wakaspike ile drink, lakini ile drug ilimbeba yule jamaa, ilimchukua kabisa, unaona, labda ilikuwa overdose ama ilikuwa highly concentrated. Jamaa hapo alilemewa mpaka sasa yabidi atafutiwe means apelekwe hospitali. Na wale mademu venye walivyoona tayari washai spike ile drink yake, wakachukua chenye walichukua pale. Baada ya yule jamaa amelemewa, hajielewi, wakala kona, wakamwacha hapo. Ndio Wasamaria wema pale wakamchukua wakampeleka ama wakamkimbiza hospitali. Kufika hospitali, alivyokuwa anapokea matibabu, yule jamaa akadedi. Naona tunavyoongea huyu jamaa sahii yuko Sayuni, shaona eh. Na hawa mademu pia wamekuwa pursued Na wamekamatwa, wako in custody. Kwa hivyo in short, wamegeuzana majengo ya serikali. Hawa mademu wawili wataenda jela na huyu jamaa wetu yuko mochari. Naona? So vitu ambavyo tunatakikana tu avoid bwana, ama lesson to learn from this. Kitu ya kwanza bana, usiende mahali kama hapo ama kwa klabu kama vile tuseme hivyo peke yako. Andamana hata na mtu mmoja, hata anything ikihappen, unajua unaweza pata usaidizi wa haraka, ama huyu mtu anaweza akakusaidia. Kitu ya pili, usikubali kunywa vinywaji ama kununuliwa kinywaji na mtu haumjui. Sio watu wote wako na intention nzuri. Na uchumi huu venye uko, mtu tu anakununulia drink, just a stranger. Unakubali tu akununulie drink bila kufikiria intention yake. No. So kuna hivyo vitu lazima tuwe very vigilant. Usichukulie hii maisha rahisi rahisi ukafikiria kila mtu tu kama wewe ni generous ama ni kind ukafikiri utalipwa na kindness. Hiyo kindness yako ndo inaweza kuwa your big downfall, ama wema wako ndo unaweza ukakuponza. Until next time, peace.